Baada ya kutamatika kwa raundi ya 5 ya hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika weekend iliyoisha juzi, ambapo kwa Tanzania klabu ya Simba ilifanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali baada ya kuifunga Horoya mabao 7-0. Na baada ya michezo hiyo, shirikisho la soka la barani Afrika CAF huwa linatoa kikosi bora cha wiki, na kwa upande wa klabu ya Simba wametoa wachezaji wanne, na imekuwa ni historia kuwa klabu ya kwanza kutoa idadi kubwa sana wachezaji katika kikosi bora cha wiki, ambapo kwa wachezaji ambao waliingia kwenye kikosi hicho kwa upande wa Simba ni Chama, Baleke, Kanuti pamoja na Shomari Kapombe. Lakini pia klabu ya Simba imetoa wachezaji wawili ambao wanawania tuzo bora ya mchezaji wa wiki, ambapo ni Clatous Chota Chama pamoja na Sadio Kanouté. Lakini pia klabu ya Simba imetoa wachezaji wawili tena ambao wanawania goli bora la wiki, ambapo ni Chama pamoja na Sadio Kanouté. Sasa kwa upande wa afisa habari wa Simba na si mwingine Ahmed Ally, kupitia ukurasa wake wa Twitter ametoa ujumbe kuhusiana na hizo rekodi ambazo Simba wameweka, na nitausoma, unasomeka hivi: tumeweka rekodi mpya Afrika. Simba ndio ya kwanza msimu huu kuingiza wachezaji wanne kwenye kikosi cha wiki cha CAF. Rekodi ya wachezaji wengi kwenye kikosi bora cha wiki ilikuwa inashikiliwa na Mamelodi ambayo iliingiza wachezaji watatu. Mwisho wa kunukuu. Na huo ni ujumbe wa afisa habari wa klabu ya Simba baada ya klabu ya Simba kuingiza idadi kubwa ya wachezaji wanne katika kikosi bora cha wiki. Pia imetoa wachezaji wawili wanaowania tuzo bora ya mchezaji bora wa wiki na pamoja wachezaji wawili tena katika tuzo ya goli bora la wiki katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya 5. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na huo ujumbe wa afisa habari wa Simba. Pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.